Karibu tena kwenye channel yetu African Story. Kama ni mara yako ya kwanza, unaweza kufollow account yetu. Pia nimefungua channel WhatsApp. Huko naweka simulizi kwa njia ya kuandika, unaweza kufollow pia ili kuwa mwanachama wetu wa Story. Okay, bila kupoteza muda, leo nimewaletea simulizi nzuri yenye kisa cha ajabu. Mwandaji ni Kelson na msimuliaji ni mimi Ryan. Tuanze simulizi yetu. Hadithi Usiku wa Mpenzi Jini. Sehemu ya kwanza, mwanzo usio wa kawaida. Nilizaliwa na kukulia Mwanza, mji ambao ukiwa mbali unaweza kuuona uking'aa juu ya miamba na maji ya Ziwa Victoria, kama almasi iliyowekwa kwenye sahani ya samaki. Kuna kitu cha kipekee kuhusu Mwanza, mwanga wake wa jioni, sauti za feri zikivuma na upepo wa usiku kutoka ziwani unaoleta harufu ya chumvi na samaki waliokaangwa mitaani. Lakini pia kuna giza ambalo watu wengi hawawezi kuliona, ila mimi naliona. Nilikuwa kijana wa kawaida tu, nikiwa na miaka 24. Nilikuwa nafanya kazi ndogo ndogo pale Pasiansi, nikijitahidi kujikusanyia hela ili kuendelea na ndoto zangu za kusomea IT. Sikuwa na mengi, isipokuwa moyo wangu. Hapo ndipo nilipokutana naye, Amina. Nakumbuka siku ya kwanza kabisa, nilikuwa nakaa kando ya Rock City Mall, jioni inapoanza kushuka na mwanga wa taa za barabarani kuanza kuwaka. Alikuwa amevaa gauni jeusi refu, macho yake makubwa yakimetameta kama taa ya barabarani ikiwaka kwenye mvua. Nilihisi kitu cha ajabu, sio tu urembo wake, bali kama macho yake yalikuwa yakiniangalia moja kwa moja moyoni mwangu. "Unaitwa nani?" aliuliza, sauti yake ikawa nyororo, lakini pia ikawa nzito kana kwamba imebeba miaka mingi ya siri. Nilijitambulisha. Akanitabasamu kidogo, lakini tabasamu lake lilihisi kama limebeba huzuni. Siku hiyo tuliongea kidogo tu, lakini nilijua kuna kitu hakipo kawaida. Wiki zikaenda, tukawa karibu sana. Amina alikuwa na siri nyingi. Hakuwahi kuzungumza sana kuhusu familia yake wala marafiki. Alipenda kukutana nami mara nyingi sana usiku kuliko mchana. Mara nyingine alinipigia simu saa 9 za usiku akisema nishuke tu, tukutane kando ya fukwe za Capri Point. Nakumbuka usiku mmoja nilishuka pale, upepo ulikuwa mkali sana kutoka ziwani, maji yakigonga mawe. Lakini nilipomwona akitembea juu ya miamba, gauni lake kipepea, nilihisi hofu na hamu kwa wakati mmoja. Nilihisi kama nimemwona kwenye ndoto kabla. "Unajua kwa nini nakupenda?" aliuliza ghafla. Ni kwa maana gani? Nikimjibu nikicheka. "Kwa sababu wewe peke yako unaweza kuniona vile nilivyo kweli." Maneno hayo yalinibaki kichwani. Nilijua alikuwa akimaanisha nini. Nilidhani labda ni maneno ya mapenzi tu, lakini nilianza kugundua vitu vidogo vidogo vya kutisha. Mara nyingine alikuwa anatoweka ghafla, kana kwamba hakuwa pale hata sekunde moja iliyopita. Mara nyingine nikimgusa mkono wake ulikuwa baridi sana, baridi isiyo ya kawaida, kana kwamba anatoka kaburini. Nilimwona mara moja akizungumza na kivuli chake. Ndiyo, kivuli chake kilikuwa kinatembea tofauti na yeye. Lakini kubwa zaidi lilikuja baada ya miezi 2. Siku moja bibi yangu aliyekuwa anaishi Igombe alinichukua pembeni baada ya kuniuliza kama nina mtu niliyempenda. Nikamwambia kuna msichana anaitwa Amina. Mara bibi akastuka, uso wake ukabadilika, macho yake yakijaa hofu. "Umesema nani?" "Amina." "Ndiyo bibi, tatizo nini?" Bibi akabaki kimya kwa muda mrefu, kisha akaniambia kwa sauti ndogo, kuna msichana aliwahi kuishi hapa Mwanza miaka mingi iliyopita. Alipotea kwenye maji ya ziwa usiku moja. Walisema alikuwa ametekwa na majini. Jina lake pia lilikuwa Amina. Nilicheka kidogo nikijua labda bibi ananikumbusha hadithi za zamani, lakini moyoni nilihisi mwili wangu ukitetemeka. Usiku moja nilipigiwa simu tena na Amina. Akanielekeza nije mtaa fulani ulio karibu na Bwiru, pembeni kuna nyumba ndogo za zamani. Nilipofika pale ilikuwa kimya, taa hazikuwa nyingi, upepo ulivuma, pata walipiga kelele. Nilimwona akikaa kando ya nyumba ya matope mekundu, macho yake yaking'aa. Nilipokaribia akanitabasamu na kusema, "Karibu nyumbani kwangu." Lakini nilipoingia ndani nilistuka. Nyumba ilikuwa tupu kabisa, vumbi, kuta zikiwa na michoro ya ajabu, na kulikuwa na picha moja ukutani, picha ya msichana aliyedafa zamani akiwa amevaa gauni jeusi. Sura yake ilikuwa ni Amina ile ile niliyonayo sasa. Nilihisi miguu yangu ikitetemeka, Lakini kabla sijasema chochote, mlango ukajifunga ghafla kwa kishindo. Nikageuka kumwangalia Amina, lakini kile nilichokiona hakikuwa Amina tena. Macho yake yakawa mekundu, meno yake yakawa marefu na sauti yake ikabadilika. Nilikwambia wewe peke yako unaweza kuniona vile nilivyo kweli.
Nikidhani labda ilikuwa ndoto au labda macho yangu yananidanganya, lakini sauti yake ikaja nzito, ya sauti mbili kwa wakati mmoja, kana kwamba kuna viumbe wawili wanazungumza ndani ya koo moja. Siyo jina langu halisi. Nilipiga hatua moja nyuma, nikajaribu kushika mlango, lakini mlango haukufunguka. Nilihisi baridi ikipanda kwenye uti wa mgongo wangu. Halafu nikasikia sauti nyingine isiyo yake ikija kama kunong'onana ndani ya masikio yangu. Tulikutana zamani, unakumbuka? Nilitetemeka. Nilijua wazi sijawahi kukutana naye kabla ya miezi 2 iliyopita, lakini kwa ghafla picha fulani ziliibuka kichwani. Ndoto niliyowahi kuota nikiwa na umri wa miaka 12. Katika ndoto hiyo niliona msichana amevaa gauni jeusi akinisogelea kwenye maji ya ziwa. Nilijua ndoto hiyo ilikuwa imenitisha sana hadi nikaugua siku kadhaa. Nilikuwa nimeisahau, lakini sasa kumbukumbu ikaja wazi. Ulikuwa kwenye ndoto yangu, nilisema kwa sauti ya hofu. Alitabasamu, lakini tabasamu lake lilikuwa la maumivu. Halafu ghafla macho yake yakabadilika tena, yakarudi kuwa ya kawaida, yakaniangalia kwa jicho la huruma. Samahani, siwezi kujizuia wakati mwingine, alisema sasa tena akiwa yule Amina niliyemzoea. Sauti yake ikawa nyororo, kana kwamba hakuna kilichotokea. Nikakuja kuchungua mengi, hujui, nilikuchagua wewe kwa sababu ulikuwa sehemu yangu zamani. Tulikaa kimya kwa dakika kadhaa. Nilihisi hofu na mshangao kwa wakati mmoja. Niliamua kuzungumza kwa ujasiri japo nilikuwa natetemeka. Amina, wewe ni nani hasa? Hii nyumba ni ya nani? Kwa nini picha ile? Kabla hajajibu, nikasikia kitu kikigonga juu ya paa kama kitu kizito kimeanguka. Tukanyamaza. Nikasikia hatua juu ya paa, lakini hatua hizo hazikuwa za binadamu. Zilikuwa nzito mno, zikibingilila kama miguu ya kitu chenye uzito mkubwa. Amina akaniangalia, macho yake yakijaa hofu sasa. Hatuna muda, ukiendelea kuwa nami utajua mengi kuliko unavyoweza kustahimili. Lakini kuna kitu kimoja lazima nikwambie. Kifo changu hakikuwa ajali, nilichukuliwa. Nilitaka kuuliza maswali mengi, lakini ghafla taa ya korido iliwaka yenyewe. Nikageuka na nikakiona kivuli kirefu cheusi kinasimama mbali ndani ya korido, kikituangalia. Hakikuwa na sura, lakini nilihisi kinanijua, kinanihusisha. Na ghafla nikasikia sauti ile ile ya kunong'onana ndani ya kichwa changu. Tumekuja kuchukua tulicho chetu. Nilitaka kukimbia. Nilijaribu kuvunja mlango, nikaupiga kwa nguvu zote. Kwa mshangao, mlango ukafunguka ghafla. Nikajirusha nje ya nyumba. Upepo wa usiku wa Mwanza ukanigonga usoni, nikakimbia bila kuangalia nyuma. Nilipogeuka kuangalia kama Amina alikuwa ananifuatilia, hakukuwa na mtu. Nikakimbia mpaka barabara ya Latin, pumzi zikinipungua, moyo ukipiga kasi. Nilikuwa natetemeka kwa baridi na hofu. Nikatazama nyuma tena. Nyumba ile ilikuwa imetoweka. Nilikuwa nimesimama katikati ya barabara tupu, na nyuma yangu kulikuwa tu na shamba dogo la migomba. Hakukuwa na nyumba yoyote. Nilihisi kichwa changu kinazunguka. Nilijua nilikuwa pale. Niliona nyumba, nikaingia ndani, nikamuona Amina, lakini sasa hakuna chochote. Niliporudi nyumbani kwetu Igogo, nikakaa selehuni bila kuzungumza. Lakini bibi yangu aliyekuwa amekaa kwenye kiti chake cha bambuu alinigeuka kana kwamba alijua kila kitu kilichotokea. Umeanza kuona, si ndio? Aliniuliza bila hata mimi kumwambia chochote. Nilinyamaza, macho yangu yakajaa machozi. Bibi, huyu Amina ni nani kweli? Bibi akanishika mkono kwa nguvu, macho yake yakinitazama kwa makini. Hadithi ya Amina sio hadithi tu, ni mzunguko. Wamekuwa wakimrudisha tena na tena, na sasa wamekuchagua wewe. Nilitetemeka.
Nikamuuliza kwa sauti dhaifu, kwa nini mimi? Bibi akanivuta karibu, akaniambia kwa sauti nchini sana, kana kwamba kuna mtu anatusikiliza. Kwa sababu miaka mingi iliyopita, kabla hujazaliwa, wewe mwenyewe ulihusika kwenye kifo chake.